Kwa jina naitwa Manifred Lyoto, ni diwani wa kata ya Mzimuni ambalo ndio eneo ambalo tuko hapa, na leo ni siku ambayo tunawasilisha utekelezaji wa ilani ya chama ya mwaka 2020 kama tulivyopewa na viongozi wetu wa chama, ili kila baada ya muda fulani tunaelezea tulichokifanya kulingana na mwongozo huo wa ilani. Hapa sasa hivi nimewaleta muone uzio kuzungushia shule zetu tatu, mbili za msingi na moja ya sekondari, kwa maana ya shule ya msingi Mzimuni, shule ya msingi Mikumi na shule ya sekondari Mzimuni. Huu ukuta miaka mingi sana ulikuwa umeanguka, lakini safari hii tulivyoingia madarakani kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha viwango vya elimu katika shule zetu, ilitakiwa tuweke uzio ili wanafunzi wanaposoma wawe na utulivu na usalama wa vifaa vya walimu na wanafunzi ndani ya shule zetu. Huu ndio ukuta wenyewe ambao umegharimu milioni 70 toka kuanza kutengeneza mpaka ulivyokamilika, na hivi tunavyoongea umekamilika ukuta.
Tumbi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani, lakini pia ni katibu wa diwani wa kata ya Mzimuni. Kiujumla, kabla ya huu kuta kujengwa, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, hasa kwa watoto wetu kuweza kuruka kutoka nje ya eneo la shule kwenda bondeni huko, ambao walikuwa wanakutana vitendo mbalimbali vya unyanyasaji. Wengine walikuwa wanavutishwa bangi, wengine walikuwa wanaibiwa mabegi yao na fedha. Kwa hiyo hali ambayo ilikuwa inachochea usalama wao kutokuwa hatarini na mazingira yao ya kujifunza kuwa katika hali ambayo ni hatarishi. Lakini mara baada ya jitihada hizi tulizozifanya za kupata ujenzi wa ukuta huu, eneo hili sasa limekuwa ni eneo salama la watoto kujifunza, kwa maana kwamba hakuna ule mwingiliano wa raia na wanafunzi, lakini vile vile watoto wetu wamekuwa wako salama katika mazingira haya ya kujifunza. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mzimuni kwa utekelezaji wa ilani, lakini pia serikali ya manispaa ya Kinondoni kwa kuona jitihada za Mheshimiwa Diwani na kumuunga mkono, na hatimaye ukuta huu umekamilika kwa 100%.
Naitwa Mwalimu Juma Lighton ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Mzimuni. Sasa hivi tuko mahali hapa kwa ajili ya kuangalia ukuta ambao unazungushia shule tatu, kwa maana ya shule ya sekondari Mzimuni, shule ya msingi Mzimuni pamoja na shule ya msingi Mikumi. Huu ukuta umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa shule zetu zote hizi tatu, kwa sababu umesaidia kwanza kudhibiti watoto wetu wasitoroke, lakini pia imesaidia kuondoa mwingiliano ambao ulikuwa mkubwa, mkubwa sana hapo awali, kwa kuwa wananchi pia walikuwa wanapita katikati kuelekea kwenye maeneo yao. Kwa sasa hivi hiyo imethibitiwa na watoto wanatulia, wapo katika eneo la shule, lakini pia wale wahalifu ambao wangeweza kuja na kama ilivyokuwa hapo awali kabla ukuta hujakamilika, sasa hivi mali za shule imekuwa ni salama. Kwa hiyo tupo kwenye mazingira salama na ufundishaji unaendelea.
Milioni 7,500,000. Kontena hili linatumika katika maudhui makubwa mawili. Hapa shuleni kwetu tumeanzisha mpango wa chakula shuleni. Sasa ili mpango wa chakula ukamilike, maana yake tunahitaji sehemu ya ofisi, kwa maana ya kwamba wale ambao watakokuwa wanaratibu hilo zoezi kukusanya ile michango na kadhalika, lakini pia tutahitaji sehemu ya kuhifadhia kile chakula ambacho kitatumika kwa ajili ya kuwapatia lishe watoto wetu katika shule zetu zote tatu. Mheshimiwa Diwani mwaka uliopita, kwa maana tarehe 1 ya mwezi wa 6, alianzisha mpango huu na ili kontena alinunua akalileta hapa na likawa linatumika kama sehemu ya ofisi ya programu hiyo, lakini pia kama sehemu ya store ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo ndugu wajumbe wa kamati ya siasa, naomba niwakaribishe mkague na mlione, na kesho tunatarajia kufungua shule. Tayari tumeshafanya vikao na tumeshafanya utaratibu wa kuomba kibali kwa mkuu wa wilaya yetu ya Kinondoni, na kesho Mwenyezi Mungu akipenda shule zitakapokuwa zimefunguliwa, watoto wetu kwa shule zetu za tatu za kata yetu watapata chakula cha mchana bila usumbufu wa aina yoyote. Na tunafanya hili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya ya utekelezaji wa ilani ya chama, na sisi kama kata tunaendelea kumsaidia katika eneo kuhakikisha kwamba sera ya elimu inakamilika.
Mimi naitwa Mama Kipengule. Tunashukuru sana, wakati maji yanajaa ilikuwa inatupa kero kubwa sana, na mheshimiwa huyu bwana ametusaidia sana, na mpaka sasa hivi hakuna maji kabisa. Tunashukuru sana kwa msaada wenu tusaidia, tunamshukuruni sana sana sana, hatuna jingine la kusema. Maana maji sasa hivi mvua ikinyesha maji yanakwenda, tuko vizuri.
Ndugu mwandishi, kwa jina naitwa Manfred Lyoto, diwani wa kata ya Mzimuni. Hapa sasa hivi ukipaangalia ndivyo inavyostahili mjini pawe hivi, lakini kabla hatujafanya ujenzi huu wa hii barabara kuwa hali hii iliyopo sasa, ilikuwa ni kero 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 ya ajabu. Ikinyesha mvua tu hawa watu vyombo vyao ndani vyote vinajaa maji, na hizi nyumba kama tatu au nne, kila ikinyesha mvua usiku lazima wanipigie simu kuniambia, na asubuhi nikija kucheki na wakuta kweli wako katika mazingira magumu, wanashindwa hata kupika, maji yamejaa mpaka jikoni. Lakini leo baada ya halmashauri kuelewa hili zoezi na kuona kweli pana kero eneo hili, kaleta hela, kaweka mkandarasi, barabara mnaiona imetengenezwa, na mama mwenyewe anakuambia sasa hivi mvua ikinyesha wala hawana wasiwasi, maji yanaelekea kunakotakiwa ambako ni baharini. Na hii mitaro kama hapa tulivyosimama ni mitaro ya mvua kwa ajili ya maji kwenda baharini na sio kuingia kwenye nyumba za watu. Tunashukuru sana halmashauri ya Kinondoni tunavyoshirikiana vizuri na diwani wangu wa viti maalum Aziza, tunashirikiana vizuri kwenye kuhakikisha maeneo yetu yanakaa sawa ndani ya kata ya Mzimuni. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye asipoidhinisha hizo hela zishuke huku chini, kazi hii hatutaiona. Kwa hiyo watu wanapolalamika, tunaposema anaupiga mwingi, wenyewe wanafikiri tunaamua tu kusema haiwezekani tu. Kwa mimi nilivyokuwa na usiku napigiwa simu na wananchi, maji yameingia ndani, alafu leo nimeona hali imekuwa hivi, nisiseme kaupiga mwingi, nisemeje jamani eh? Mama anaupiga mwingi, anayechukia anakuwa labda hajui adha iliyokuwepo. Kwa sisi tunaojua ni lazima anaupiga mwingi, na ameahidi kushusha hela mitaa miwili miwili kila mtaa, barabara mbili mbili kila mtaa. Mwenye mkuu Idrisa Makumbusho Mtambani tunatengenezewa kwa lami tena kuanzia bajeti ya mwaka huu inayoanza Julai. Tutegemee hayo yote. Na hapa Makumbusho tunaanza na hiyo ya mwalimu kwa ajili ya kumwenzi mwalimu, inapigwa lami kuungana na ile ya Mikumi. Mama, sio kuupiga mwingi huko ni kufanyaje? Kwa kweli sisi wote tumefurahi. Mama, kwanza hongera, sasa unalala na maji hayaingii tena ndani ya nyumba yako.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana, kazi nzuri unaoifanya.
Hongera sana, tuko pamoja mama, tuko pamoja.
Haya, asante.
Kwenye kuionyesha kamati ya siasa ya kata vile tulivyovifanya kuanzia mwezi Juni mpaka Disemba mwaka huu. Katika moja ya kazi zilizokamilika katika kipindi hicho cha miezi 6 iliyopita, mojawapo ni barabara hii ambako tumesimama juu ya daraja la juu la kwanza kwenye kata yangu ya Mzimuni. Hii barabara imepunguza traffic jam kubwa sana ya Morogoro Road. Sasa hivi watu wanaoenda Mburahati, wanaoenda Mabibo wanapita hapa. Kwa hiyo Morogoro Road mzigo umepungua na watu wanaenda kazini kwa wakati na wanarudi kutoka kazini wanafika muda mwafaka nyumbani. Hii ni katika vile vitu ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anavitekeleza kwa ngazi ya taifa. Hii barabara imeanzia Mapipa, inapita hapa kwenye kata yetu ya Mzimuni, mtaa wa Ifunda, inaenda mpaka kule Mabibo, na imegharimu bilioni 17 na imejengwa na DMDP. Kwa hiyo zamani ulikuwa ukitoka huku Mtambani kwenda upande wa pili inabidi usimame magari ya kule yapite, na ukipita vibaya ugongwe. Lakini leo gari za kule zikipita hazinihusu wala hazinisumbui, napita juu ya juu, juu kwa juu kwenye daraja. Upande huu watu wa miguu na upande wa pili watu wa miguu, katikati magari yanapita. Hiyo ni kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Awali ya yote nikushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa ndugu Fadhili Hassan Konja, ni katibu wa CCM kata ya Mzimuni. Ninamsaidia msimamizi wa shughuli za chama ndani ya kata yetu ya Mzimuni, na mimi ndio mtendaji wake. Kimsingi uwepo wa hii barabara kwetu ni ukombozi. Kabla ya hii barabara tumepokea vifo vingi sana.
Pamoja na ajali za watu kupoteza miguu na mikono kwenye eneo hili. Na naweza nikamkumbuka mtu mmoja anaitwa Semtego, alikufa wakati akiwa katika harakati zake za kawaida kutoka upande wa pili kuja huku. Kwa hiyo sisi kama wanamzimuni ni faraja kwetu. Lakini niseme kwamba katika swala zima la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu, sisi tumefarijika sana uwepo wa barabara hii na hii miradi inayotekelezwa ndani ya kata yetu. Na si kwa maana ya kwamba eneo hili utekelezaji huu umefanyika katika mitaa yote minne ya kata ya Mzimuni. Kwa hiyo kila mtaa umetoa fursa ya utekelezaji na mheshimiwa diwani naye pia akiwa akisaidia yeye binafsi na kupitia fedha za halmashauri kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wa viti maalum. Manake kazi ya diwani wa viti maalum yeye ni kumsaidia kupambania miradi inayopiganiwa na diwani wetu wa kata. Niwashukuru, wanafanya kazi mzuri sana kwa kutuletea maendeleo haya katika eneo hili. Leo kwa mtu ambaye ameishi Magomeni na akaondoka ndani ya miaka 5 iliyopita hawezi kujua uwepo wa daraja hili. Na hivi tunavyosimama tukimwambia hii tuko kwenye eneo la barabara ya Ifunda, anaweza akasema si kweli, nyinyi mpo Hong Kong. Si unanielewa mheshimiwa mwandishi? Sasa niseme sisi hapa tuko Mzimuni kwenye mtaa wa Mtambani, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa akiwemo, mheshimiwa diwani naye yupo, na sisi ndio wasimamizi wa shughuli za ilani ndani ya kata ya Mzimuni. Asante.
Ahmed Kitumbi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani. Kwanza kabisa naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manispaa yetu ya Kinondoni chini ya mradi wa DMDP. Huu mradi wa DMDP package 8. Barabara hii ina urefu wa kilomita takriban 8, inaanzia Magomeni Urafiki mpaka Mabibo NIT kupitia katika huu mtaa wa Mtambani. Na nafaraja au nafarijika kwamba katika mtaa wangu wa Mtambani ndiyo kuna hii flyover, kwa maana bypass hii ambayo magari yanapita juu ya barabara hii ya Kawawa Road. Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa kuna adha kubwa, watoto walikuwa wakigongwa, watu ajali mbalimbali zilikuwa zikifanyika, lakini sasa kupitia fursa hii kwanza, barabara hii imepandisha hadhi mtaa wangu, lakini vile vile baashiria mbali kupandisha hadhi, mazingira yamebadilika, yamekuwa ni ya kisasa zaidi. Lakini kubwa zaidi tumeweza kutekeleza ilani hii kwa kishindo. Kwa kubwa ni washukuru viongozi wangu kwa ngazi ya kitaifa, Mama Samia Suluhu Hassan, Manispaa ya Kinondoni na diwani wetu wa kata Mzimuni akishirikiana kwa karibu kabisa na diwani wetu wa viti maalum kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba fedha zimeletwa, mradi umefanyika na utekelezaji mkubwa wa ilani umefanyika. Lakini kikubwa zaidi ni shukuru au nimshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Nyumba takriban 14 za wakazi wangu wa mtaa wa Mtambani, baada ya mradi huu kupita na hili daraja kukamilika, walikuwa wananchi hawa 14 walikuwa na adha kubwa, kwa maana nyumba zao sasa zilikosa hewa, wakazi wa mabondeni huko walikosa njia za kuweza kupita, na tunashuhudia miezi mitatu iliyopita nyumba iliungua, lakini gari la zimamoto lilishindwa kupita katika nyumba hiyo. Kwa hiyo namshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, mwezi uliopita ameidhinisha fedha na tayari wananchi katika wale wananchi 14 waliofanyiwa tathmini, wananchi wanne hivi tunavyozungumza wameshalipwa na wamebakia 10 ambao muda mchache kutoka hivi sasa fedha zao zitakuwa zimeingizwa katika akaunti na hatimaye tutabomoa nyumba zao kupisha ujenzi wa barabara ya service road ili magari ya zimamoto, wagonjwa na kadhalika waweze kupita na hatimaye maisha yaendelee katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo inafarijika leo katika mtaa wangu kuna barabara kama hii, kuna daraja kama hii, lakini kubwa zaidi wananchi wangu wamelipwa fidia na maisha yanaendelea na kazi inaendelea.